Napiganiwa na Baba. Mwenzio vita nimekatazwa, ninatetewa na Yawe. Kaniambie nitulie tu hataji, ninatetewa na Yawe. Haleluya. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Baba. Tuimbe kidogo, tunasema hivi: mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, ukieleza mambo yangu, eleza ya sasa. Mambo yangu, haleluya, nimetendewa, haleluya.
Asante.
Amenitengeneza huyu Baba, amenibadilisha. Jana nilinyamaza, leo nimenyamaza, leo nimetendewa. Jana nilifukuzwa na wengi,
Makofi kabisa wakiwa mkono hapo.
haleluya.
Karibu mama, karibu.
Asante sana ndugu zangu, Mungu akubariki. Basi
Amefanya, amefanya, Mungu amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili. Amefanya, Mungu amefanya.
Asante kwa kuimba. Karibu dada.
Kwenye jua mvua kali utanivusha. Sasa nani, nani kama wewe, nani, nani kama wewe, nani, nani kama wewe, nani, nani kama wewe, nani? Asante Baba, umenivusha kwenye magumu, asante. Natumai wengi tumepitia vitu vingi sana, changamoto nyingi sana ikiwemo mimi, lakini mlikuwepo kunisupport kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nawashukuru na nawapenda sana. DJ. Ulisema uko nami hutoniacha, my Lord, kwenye jua mvua kali utanivusha. Sasa nani, nani kama wewe, nani, nani kama wewe, nani? Tunaweza kuimba wote, si ndio? Nani kama wewe, nani, nani kama wewe, nani, nani kama wewe, nani, nani kama wewe, nani?
Kwamba sasa nitahakikisha nasimamia tamasha hilo na kulifanya kuwa lenye nguvu kupitia wanamuziki wa Injili wote Tanzania. Hivyo nimesimama hapa kutoa kabisa tangazo maalum kwamba si Christina tena, lakini ni serikali yetu inasimamia Tamasha hilo, na mwaka huu litakuwa uwanja wa Uhuru tarehe 20 mwezi wa 4. Tamasha la mtoko wa Pasaka litasimamiwa kwa ukubwa na waimbaji wetu wote wa Injili. Tupige makofi. Amen. Lakini ningeomba mheshimiwa angalau usikie tu ngoma mbili za waimbaji wetu. Tunaye hapa Paul Clement. Tungependa kumsikia mheshimiwa naye amuone Paul Clement. Vile ile kazi tunafanya, hao wanasimamia kizazi kipya. Sisi tukianza kuchoka, Mungu ana tabia, wengine wakianza kuchoka anainua wengine. Kwa kizazi hiki tunao kina Paul Clement, atatuongoza kwa wimbo, lakini mwingine atachombeza, tutafanya collab hapa na kaka yangu Mheshimiwa Nape, na kisha burudani itaendelea. Alafu leo nataka kwa umaalum sana tutakuwa na zawadi ya mtumishi mpya, na mheshimiwa alikuwa ananidokeza pale kwamba wewe si kiongozi wa dini Irene, leo tupige picha. Leo tutakuwa na zawadi ya kiongozi wa dini mchungaji Irene. Zawadi hiyo itakuwa inatoka kwa Mama Mkwe Collection. Kwa PFA Media. Amen. Karibu.
Habari za usiku, wakubwa shikamoni, na wale wenye umri wangu sijui ni mambo ama sijui, lakini Mungu awabariki sana. Majina yangu naitwa Paul Clement, ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kwa njia ya muziki wa Injili Tanzania na nje ya Tanzania. Nimefurahi kuwa hapa. Mungu awabariki. Mama Christina Shusho, Mungu akubariki pia, na waimbaji wenzangu wa nyimbo za Injili, Mungu awabariki, na watu wote, wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie, kila mmoja Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona na Mungu azidi kuwatia nguvu. Sasa chorus moja.
Amefanya Mungu, amefanya, amefanya Mungu, amefanya. Haikuwa rahisi kwa akili zetu, amefanya Mungu, amefanya. Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia. Tena je, ni nani angeweza kutupatia nafasi? Maana kila mtu alikata, ila Mungu akatupatia. Hakuangalia elimu zetu, hakuangalia mionekano yetu, aliangalia mioyo yetu. Kwake tuka
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakuwa umetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.